Basi naomba muone hiyo ndio itakapokuwa jengo kule Kigamboni. Tuangalie kwenye hizo skrini. Zinaonekana huko? Kana okay. Sasa naomba mjumbe wa kamati aje aelezee shughuli itakapokuwa.
Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele, daima mbele. Asanteni sana. Basi kwa niaba ya kamati ya ujenzi ya Yanga ambayo inaongozwa na mjumbe mwenzangu wa kamati ya utendaji Injinia Bahati Mwaseba, mimi Suma Mwaitenda ni mjumbe wa kamati hiyo, lakini pia ni mtaalamu mkadiriaji gharama za ujenzi ama quantity surveyor. Naomba kwa muda mfupi niwapitishe kwenye mradi wetu wa Kigamboni. Unaweza ukacheza video sana. Mradi huu ni training complex ya klabu yetu ya Yanga ambayo itakuwa na jengo la utawala kama ambavyo mnaona. Kutakuwa kuna hostel kwa ajili ya wachezaji na technical bench kwa timu zetu, lakini pia kutakuwa kuna viwanja viwili, kikubwa na kidogo, kimoja cha nyasi bandia na kingine cha nyasi za kawaida. Kwa hiyo kwenye jengo la hosteli litakuwa na floor tatu pamoja na ile ya chini, kwa zinakuwa nne. Kwenye hostel kutakuwa kuna apartment kwa ajili ya kocha mkuu na kocha msaidizi ambazo tunasema fully furnished, zinajitosheleza kabisa. Kutakuwa kuna gym, kutakuwa kuna sauna na stima kwa ajili ya wachezaji, sawa. Na kadhalika. Kutakuwa kuna mgahawa au kantini ya kulia chakula. Mbali na hilo, kutakuwa kuna ofisi kwa ajili ya kamati ya utendaji, kutakuwa kuna ukumbi wa mikutano mzuri kabisa kwa ajili ya kufanyia mikutano na mafunzo, lakini pia kuna vyumba 28 vya kulala wachezaji. Na kama hivi tumevigawa kwamba kila kuanzia ghorofa ya kwanza, ya pili na ya tatu, kila ghorofa itakuwa na wachezaji 12 pamoja na technical bench na wasaidizi kwa ajili ya ulinzi na kulinda nidhamu. Lakini mbali na hayo, mtaona kadri video inavyozidi kwenda, hilo ni jengo la hostel kama mnavyoona, ni jengo la kisasa kabisa, limezingatia mahitaji ya kimpira ya FIFA, hadhi za wachezaji na timu zetu na klabu yetu, kusema kweli. Na vyumba vitakuwa viko tunasema vimejitosheleza kwa maana ya vyoo, mabafu, sehemu za kupumzika, tunasema veranda kwa ajili ya kuanikia nguo au wachezaji kutoka na kupunga upepo. Kwa hiyo itakuwa ni complex, tunasema ni klabu ya kwanza kwa Tanzania kuwa na complex ya namna hiyo. Hicho kinachoonekana hapo kwamba kwa nyuma ya jengo la utawala ni sehemu ya uwanja ambao unaweza kuchukua watu 760 mpaka 1000 kuweza kutazama mazoezi kama pale mnavyoona Home of Champions, na watu wataweza kukaa. Kuna sehemu za VVIP, za VIP, yote yamezingatiwa. Kwa hiyo ukikamilika hivyo ndio utakapokuwa ukionekana sehemu ya uwanja na jengo la utawala. Hii ni bwawa la kuogelea ama swimming pool, lina viwango vya FIFA kabisa. Asante, kwa sababu tunaamini mazoezi ya kuogelea ni muhimu kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo ni training complex au sehemu ya mafunzo ambayo imejitosheleza kabisa. Kuna bwawa la kuogelea, kuna uwanja wa basketball na tennis court, vyote vipo. Kwa mradi ukikamilika hivi ndio utakapokuwa ukionekana. Mbali na hilo, pia kuna sehemu ya kupakia magari ambayo inaweza kuchukua magari 93 yakaweza kuingia. Na katika sehemu zote nne za kuingilia kuna vibanda vya walinzi kwa ajili ya usalama vinne. Kwa hiyo wanachama wenzangu wa Yanga, kadiri mnavyoweza kuangalia ni kwamba utaratibu wa kumpata mkandarasi umekamilika. Mkandarasi amekwisha patikana. Kwa kama mwenyekiti alikuwa anasimamia kamati ya evaluation au kamati ya tathmini, Tumeweza kumpata mkandarasi wetu. Kwa hiyo tunasubiri kuanza majadiliano ya gharama ili tuweze kuanza mradi wetu. Na tukianza tutarejea kwenu, kwa sababu sisi tunaamini kabisa nguvu ya wanachama na imani yenu ndio itaweza kusimamisha mradi wetu ule. Na kama mnavyoona usiku ndio utakapokuwa ukionekana, yale ni mataa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa kamati ya ujenzi, baadhi ya wenzangu wako huku, Grace Mrisho na injinia, naomba tulete kwenu mradi wetu wa Kigamboni, Home of Champions. Yanga oye!